Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kumekuwa kuna tetesi ya kwamba HARMONIZE ndo msanii namba moja Tanzania. HARMONIZE ndo msanii ambaye amejaliwa kuwa na video ambayo hajamshirikisha mtu yeyote yule, lakini ni video ambayo anaimiliki na sio tu kumshirikisha mtu, bali ni video ambayo ana hakimiliki za kwake na yeye ndo mtu pekee ambaye aliiandika akawa na idea kama msanii wa kwanza kuweza kuitengeneza hiyo video. Maneno yamekuwa ni mengi mara baada ya wimbo wa DIAMOND PLATNUMZ kuweza kushika nafasi ya kwanza kwa kuwa na views zaidi ya milioni 100, na kama mnakumbuka pia DIAMOND PLATNUMZ mwenyewe aliweza kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram akawa anafurahia kwamba ametimiza views wapatao milioni 100. Sasa habari ambayo ninayo right now unavyonisikia ni kwamba DIAMOND PLATNUMZ na wimbo wa Inama ameweza kushika nafasi ya kwanza kwa video ambayo ameitunga yeye mwenyewe, halafu akamshirikisha msanii mwingine, lakini hakimiliki zote anazimiliki yeye. Wimbo unaenda kwa jina la Inama Official Music Video ambao alimshirikisha Fally Ipupa, msanii kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni wimbo ambao umetimiza na kushika nafasi ya kwanza mara baada ya kuweza kufikisha views wapatao milioni 68,794,274. Huu wimbo umetoka kama mwaka mmoja tu ambao umepita, lakini pia kwa upande wa HARMONIZE, wimbo ambao unashika nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi ni wimbo ambao unamilikiwa na HARMONIZE na hakimiliki zote ziko chini ya uwepo wake, lakini ni wimbo ambao alimshirikisha DIAMOND PLATNUMZ na ndo wimbo pekee ambao una views wengi kuliko wimbo wowote ule ambao yeye anaumiliki. Kwa sasa unavyonisikia ni kwamba Kwangwaru Official Music Video ina views wapatao milioni 68,757,925. Kumbuka kwamba hii hapa utofauti wake na wimbo wa Diamond ni mdogo sana. Una views wapatao milioni 68,757,925, lakini tukienda kuangalia ile nyingine ina milioni 68,794,094, na hapa ndio sehemu ambapo utofauti unaanzia. Wakati ya HARMONIZE inasoma milioni 68 na laki 5, hii inasoma milioni 68 na laki 7. Kwa hiyo ina utofauti kama wa views wapatao 200,000 na kitu, na hii imeweza pia kujitokeza siku ya leo. Ningetamani pia niweze kuwa inform baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye hizi nyimbo mbili. Ya kwanza ni kwamba wimbo wa HARMONIZE featuring DIAMOND PLATNUMZ ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Kwangwaru, umetoka miaka miwili ambayo imepita, una views wapatao milioni 68,757,925, idadi ya watu ambao wameutazama, lakini pia wamefanikiwa kuwa na likes zipatazo 270,000 na kitu, kwa sababu wanaandika ni 207K kwenye akaunti hii yake ya YouTube. Lakini pia dislike zinapata kuwa watu wapatao 26,000, yani 26K. Sasa tukipiga mahesabu haraka unaweza ukaona hapa like ziko 270,000 na kitu, lakini kwa upande wa ule wimbo wa DIAMOND PLATNUMZ naye ana likes zipatazo 291,000. Kwa hiyo DIAMOND PLATNUMZ kwenye upande wa likes ni mkubwa kuliko HARMONIZE, na HARMONIZE pia kwenye upande wa wimbo wake amejitahidi, lakini bado ni mdogo. Upande wa dislike, watu ambao hawajaupenda, DIAMOND PLATNUMZ ana dislike zipatazo 21,000, yani watu 21,000 hawajaupenda kabisa, na kwa upande wa HARMONIZE watu 26,000 hawajaupenda. Kwa kifupi ni kwamba DIAMOND PLATNUMZ ana impression kubwa kuliko ile impression ambayo anayo HARMONIZE. Na tukija kwenye upande labda wa idadi ya watu ambao wamecomment, wametoa maoni yao kwa kile ambacho walikuwa wamekiona. Kwa upande wa HARMONIZE ana watu wapatao 18,000, yani 18K ambao wameweza kutoa comment zao. Na comment ya mwisho mpaka sasa hivi unavyonisikia ni comment yenye masaa matatu, na yeye kwa upande wake ameandika tu 100, yani 100 tarakimu, na anafahamika kama Mwelov na Sem kama ambavyo mnaweza mkawa pia mnaona. Lakini comment ya pili ni comment ambayo ina masaa 16 iliyopita, na hizi ndo comment mbili tu ambazo ni very recent. Lakini upeleka kwa DIAMOND PLATNUMZ tukaangalie upande wa comment naye ukoje. Ana comment zipatazo 18,000 kama HARMONIZE, Lakini akaunti yake kidogo bado iko very active, kwa sababu nikiangalia hapa haraka ni kwamba comment ambayo imepita ina lisali moja tu, comment nyingine ya pili ambayo imepita ina masaa 10, comment ya tatu ambayo imepita ina masaa 15, comment ya nne ambayo imepita ina masaa 17. Na kwa hapa nikijaribu kuangalia haraka haraka, hizi ni comment ambazo mimi nimezichukua kwa ajili ya kuonesha wewe ili uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo mambo yanaendelea. Kwa sasa hivi wimbo ambao unashika nafasi ya kwanza upande wa HARMONIZE ndio huo wimbo ambao unaenda kwa jina la Kwangwaru, HARMONIZE akimshirikisha DIAMOND PLATNUMZ official music video ambao umetoka miaka miwili ambayo ilipita. Lakini kwa upande wa DIAMOND PLATNUMZ imekuwa ni tofauti. Hii ndo popular uploads ambayo unaweza kuwa unaiona pia na wewe, ambapo wimbo wa kwanza au hata mwaka una miezi 11 tu ambao una views patao milioni 109, na wimbo wa pili ndo huu ambao umempita HARMONIZE na umenifanya pia nikuletee kwa sababu kulikuwa kuna mabishano ya kwamba huu ulikuwa ni wa Innoss'B featuring DIAMOND PLATNUMZ. Kwa hiyo ni mali ya Innoss'B na sio ya DIAMOND PLATNUMZ, japo kuingia kwenye akaunti yake ndio wimbo wa kwanza ambao unaongoza kwa kuwa na views wengi. Tukija kwenye huu wimbo wa pili ni kwamba huu ni wimbo wa DIAMOND PLATNUMZ ambao anaumiliki yeye mwenyewe, ambao unaenda kwa jina la Inama, DIAMOND PLATNUMZ akimshirikisha Fally Ipupa, na umeweza kuwa na views wengi pia tukiulinganisha na wimbo wa HARMONIZE. Hakuna msanii mwingine ambaye ana wimbo wenye views wengi zaidi ya huu kwa hapa nchini Tanzania, especially hata Afrika Mashariki mimi sijauona. Hiyo ndo update ambayo imebidi kusogezea uweze kutambua nini ambacho kinaendelea, lakini nje ya hapo nitaendelea kusogezea pia update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Kuna maswala mengi sana ambayo inabidi kusogezea, so ni kusisitize tu kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea pia kuyapata hayo ma update tofauti tofauti. I'm out.
Wataweza kweli kushindana na Simba? Hata kina nani wataweza kututukana Vase.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.